Bwana Yesu naomba mtengeneze. Fungua maisha yake, mweke huru kwa damu ya Yesu. Amen. Amka binti. Yesu akushindie.
Amina.
Kuanzia leo hali ilikwenda kusumbua imeondoka nyumbani kwako.
Amina.
Ushindi umekuja.
Amina.
Ushindi umekuja.
Amina.
Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Amen. Yesu. Asante Yesu. Kwa damu ya Yesu. Fungula kwa damu ya Yesu. Kombola kwa damu ya Yesu. Ndio wekwe huru kwa damu ya Yesu. Amen. Amka binti. Hizi nyumba mbili za mkonge. Nyumba mbili za mkonge ni za nani?
Za kwangu.
Eh?
Za kwangu.
Ni za kwako? Ndiko unakoishi?
Nina nyumba kubwa na mbili ambazo hazijaishi.
Ehe. Ni za mkonge lakini?
Hapana. Ni nyumba za kawaida.
Za kawaida. So sasa hivi za mkonge unafanyia nini?
Sina.
Eh?
Sina nyumba ya mkonge.
Nauliza nyumba mbili za mkonge.
Kwangu.
Nyumbani. Hizi nyumba za mkonge zilikuwa ni za nani?
Sijawahi kuziona.
Mkonge unaujua? Nyumba za nyasi.
Hapana, hatuna nyumba za nyasi.
Kabla unazaliwa mdogo, hizi nyumba za nyasi zilikuwa wapi?
Kwetu hamna nyumba za nyasi, huwaga wanajengea makuti.
Hmm?
Ni makuti, sio nyasi.
Ni makuti. Sasa makuti ni nini? Makuti ni nini sasa? Eh? Sasa kwani nyasi, kwani mkonge unajengwa na nini? Si nyasi. Kwa sababu mimi ninachoona naona nyumba zenye nyasi nyasi. Ndicho nachomuuliza, maybe lugha niliyotumia hujaelewa. Lakini nyumba mbili za nyasi, tuseme za nyasi basi.
Sawa.
Hilo ielewe vizuri. Zilikuwa ni za nani hizo nyumba mbili ziko eneo moja, afu pembeni yake pale kuna nyumba nyingine hiyo ilikuwa imebadilika, ilikuwa na bati lakini si ni la zamani.
Ilikuwa jiko.
Hmm?
Jiko.
Ilikuwa jiko. Ndipo ulipokulia.
Ndio.
Hmm?
Ndio.
Zamani walikuwa wanaabudu vitu gani? Wewe sidhani kwamba tutaelewana. Kwa sababu nachouliza niko nakiona hivi na macho. Baadaye Roho Mtakatifu atakukumbusha, kumbuka nachokwambia.
Sawa.
Walikuwa naabudu vitu gani? Walikuwa na madhabahu gani? Hii waliokuwa natoka kama familia, wanaenda eneo, wanatoa sadaka, wana hii naona ni damu, ilikuwa ni kwa nani? So Yesu akusaidie.
Upande wa bibi yangu kiza baba.
Eh?
Upande wa bibi yangu kiza baba.
Upande wa bibi yako mza baba. Hii. Si ndio nakwambia nakuuliza nachoona.
Ndio.
Lakini adui yuko anakukamata hilo siwezi naelewa. Kwa sababu kuna roho zinakufuatilia.
Sawa.
Ndio maana unakuta wakati mwingine unakuwa na una ujauzito unatoweka ghafla. Kwa nini unatoweka ghafla? Hizi ni roho zinatoka kwenye madhabahu zinafuatilia.
Sawa.
Lakini leo nazitoa.
Amen.
Sawa.
Amen.
Asante Yesu. Fungua kwa damu ya Yesu. Ni wa kwako? Unasoma wewe? Unasoma? Hmm?
Ndio.
Nenda ufanikiwe kwenye masomo yako.
Amen. Wewe yelo hii ngazi ya vidole hii. Kwa damu ya Yesu. Hiyo inayokamata mikono yako hii. Unasikiaje vidole vyako sasa hivi?
Nasikia vizuri, ila usiku ndo vinakakamaa.
Hii vinakakama. Nimeondoa hii ni roho ya ufilisi inapiga uchumi. So unaposikia ganzi humu, si kwamba ni ganzi kawaida, ni kwamba wanakamata kipato. So nashangaa unapotoka hapo vitu vyako haviendi, havieleweki. Najiuliza vitu vyangu haviendi vizuri, lakini wanakamata hii mikono kwa sababu mbona giza linamwagwa kwenye mikono yako, linaifunga.
Amina.
Yesu akutendee.
Amina.
Nenda fanikiwe.
Amina.
Amen. Uko huru. Fungula kwa damu ya Yesu. Kombola kwa damu ya Yesu. Pokea uzima. Amen. Amka binti. Unasikiaje? Unasikiaje?
Unaniuma. Moyo unauma.
Tumbo.
Moyo unaniuma.
Moyo unakuuma. Kwa sababu gani? Unataka kuacha ndoa? Unataka kuacha ndoa binti? Unakimbia nini? Nakuona unakimbia. Bwana Yesu mkomboe. Fungula kwa damu ya Yesu. Nenda kasome kwa damu ya Yesu. Amen. Binti amka. Uko huru. Moyo wako unasikiaje?
Najisikia vizuri.
Nasikia vizuri. Yesu amekufungua.
Amina.
Nenda ufanikiwe.
Amen.
Asante Yesu. Toka Yesu. Toka. Toka kwa damu ya Yesu. Fire! Toka mo. I say fire! Toka mwilini mwake hapo. Toka damu ya Yesu. Achilia. Go! Kwanza leo ondoka. Huyu sio mke wako. Ondoka. Huyo sio mume wako. Ondoka. Ondoka. Ondoka, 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 ondoka. Toka. Ondoa vyote ulivyomvalisha. Ondoka. Ondoa. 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 Nasema toa vyote ulivyomvalisha. Toa. Toa pete zako, toa. Nasema toa pete zako za kichawi, toa. No, toka ndani ya tumbo, toka mo. Ondoka. Achilia moyo wake, toka kwenye biashara zake, toka kwenye uchumi, toka. Toka kwenye mwili wako, ondoka. Wameshindwa. Toka. Hawezi ukamfunga tena. Ondoka ndani yake. Kama. Toa, toa pete zake, toka. Toa.
Nasema toa vyote ulivyofunga na uliomfungamanisha nayo, toka kwa damu ya Yesu. Na roho ya kuharibu, ya kuua na kuangamiza, toka kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo kombolewe na maisha yako yakombolewe. Hii ndoa ya kiroho naivunja, naitoa kwa damu ya Yesu. Amen. Amka. Uko sawa? Unasikiaje?
Nasikia vizuri sasa hivi, hata mwili wangu mwepesi.
Mwili mwepesi.
Kweli.
Adui alikuwa anapambana na wewe. Mwanamke uliokuwa naye wa kwanza yuko wapi?
Nimeishi Yupo Lindi. Yupo Lindi.
Ulimwacha? Na baada ya kumwacha alikwambia nini? Alikwambia nini?
Alisema utanirudia tu.
Leo nasema alikwambia nini? Kwa sababu mpaka sasa hivi unapambana kupata mwanamke upati.
Ni kweli.
Unaopata wanakupomoka chuchu. Ukugusa huyu leo, kesho haipo.
Ni kweli.
Anayeingia kwako ni kama naona sijui kuna nuka ndani. Huyo
anaondoka.
Anaondoka.
Na alishalitamkia akaniambia labda nife ndo uoe.
Ndio uoe.
Ashai kusema.
Kwa sababu changamoto yote inatokana na ndoa hiyo. Maneno yaliyotamkwa na mwanamke alikuwa amekufungamanisha na nguvu za giza. Ndio maana unaona alikuwa na ujasiri wa kuambia hata ende wapo tarudi.
Ni kweli. Alafu na kitu kingine umekiongea, nikiweka hela naweza nikija kuhesabu ziko kama 100,000 na kitu, lakini kaja kuhesabu imetolewa kama shilingi 40,000. Inatolewa.
Wanachukua.
Inachukuliwa. Mwisho jana.
Jana.
Jana ne.
Ndio wamechukua hela zingine.
Imechukuliwa shilingi 44,000. Imechukuliwa.
Leo sasa hautaibiwa tena.
Ilikopo 110,000 na 4,000. Ilichukuliwa shilingi 44,000, ilichukuliwa 40,000 na ile 4,000.
Zikaondoka.
Zimeondoka, nikabakishiwa shilingi 70,000.
Yesu. Kuna roho inakuja kwenye ndoto zako, inakuja nyumbani kwako, hata kuwa umelala.
Ndio.
Unaona kuna mwanamke anakuja.
Ndio, huwa namuonaga akajifunika hivi, anaingia mlangoni. Ila kila nikitaka nimwangalie vizuri, anatoka pale mlangoni anapotea.
Nasema, Kuna wakati mwingine unasema ningemuona, mbona anaonekana mzuri?
Anapotea.
Unajua kwamba hiyo ni roho yuko inapambana na wewe.
Na mida yake ya kuja ni saa 10.
Saa 10 jioni?
Alfajiri, ile alfajiri fajiri ile.
Unakaribia kwenda kazini.
Ndo anakuja, namuona anaingia kabisa mlangoni. Ile tunagongana macho kwa macho, lakini kajifunika simuoni ni nani.
Umuone ni nani?
Ile na nikiamka hivi natoka kitandani nimwangalie. Naona anatoka, anapotea pale mlangoni, anatoka, anafanya hivi anatoka.
Anatoka. Huyo sasa ndiye alikuwa amekaa kwa ajili ya kuzuia kila kitu anachofanya. Na leo nimemtoa.
Amen.
So uko huru sasa, wewe utafanya shughuli zako, zitaenda vizuri.
Amen.
Hata kama unataka kuoa utaoa.
Amen. Nashukuru.
Unataka uoe?
Ndio.
Kuna kibinti kizuri tu kipo.
Amen.
Usiogope.
Amen.
Mungu atakutendea. Andaa mahali.
Amen.
Mahali unayo tayari?
Nitaandaa.
Andaa.
Amen.
Yesu akutendee.
Amen.
By the power of Jesus, come on. Come on, devil. Out. Go. Toka na Yesu. Yesu.
Yesu. Sema toka. Achilia binti huyu. Ondoka maishani mwake. Toka na Yesu. Yesu. Haleluya. Unasikiaje binti?
Najisikia vizuri.
Eh?
Najisikia vizuri.
Najisikia vizuri. Mwili unausikia sawa?
Be?
Mwili unausikia sawa?
Ndio.
Mungu atakutendea.
Amen.
Kila kitu kitakuwa sawa. Yes. Huyu baba mwenye